Na nani? Ah, oh, ni Flow Killer.
Ehe.
J J J J J J, mic check 1 2, vipi? Yeah. Mic check 1 2, mic check 1 2, mic check. Let's go. Mic check 1 2, mic check 1 2, mic check. Kabla haujanita waki hakikisha mchongo wangu wa maana haujawahi kuhaki, maana mistaki kubishana, tushikane mashati tikisa na imiliki luku mekukatikia umeme kwenye kiza hayo 9 10, sitaki ongeza la nyongeza, hata nkikusaidia sitaki kupongezwa, mishale nazidi muda sasa inasoma Kiingereza, yana na uelewa mziki wanaofia kucheza saa cheki na wakata kisomi kama na degree na master, sotoki kichwani kama Biblia na pasta, sitaki kunijua sana kakuniona ndo first time takukataa vibaya, huko kutokujuana ndo huko kuchukiana, ndo maana tunatendeana ubaya. Kuna vitu vingi vya kufanya kabla tuanze kusemana, kabla tuanze kusemana kwa ubaya. Low key, low key, napenda kwenda low key, naweza nkala bata wiki zima ila si posti. Hodi, hodi masela nabisha hodi, demu anairinga na bodi, mgoja ishiwe kodi hizo tantalila mi waga sina short time nasababisha msiba, picha za kuposti na nguo za kwazima, mi na keep it real kama sina ujue sina.
Wewe T Gwani Mdeli South kabisa. Tupo Kings FM au vipi?
Anaitwa Tigwan.
Yeah. Man on my mind, Messi's corner. I got bars lime.
Je.
Yeah. Man on my mind, Messi's corner. I got bars, frozen lime, na mute chorus. Na iko wazi, I got a mind, a few stoners, beats kwenye kaza, chat on grind, the hit goma, and this is just warm up.
Yeah.
Beat sharp gara gara za snitches, witches, bakora na street ni vingora.
Shapondwa
Kwenye beat sijamoka, barabara ya mziki ni sisi wa kushine over, mi nzito, oh yeah, nabebwa na kipi.
tabebwa na kipi
DSK shani bebesha kijiti cha bendera naipepeza kila street, soka msomi anaelegeza kisa amebebwa na degree.
na street
Mina hip hop strictly and the game needs me. Moja kati ya waderi ambao wana vipaji halisi.
halisi,
Take this from me ndo utajua kama mziki stress, mbona upambani na unajua, na ukiona ukalipiwi wewe ni mkubwa.
na unajua
Kabla sijabebwa na biti niko fiti kwenye mziki, mwendo mputa mputa. Take one boomer, yeah, I'm killing this. Loki Marciano flow, are you feeling this? Na putting up is not for anybody.
this body
Tuna headed to the top, don't trust anybody.
anybody
Middle kid your daddy's house, I'm not like anybody.
body
Natabaki kama scout tattoo on your body hunjui. Subiri nikwambie mimi mjuzi, chague upande, I'm through with full pack and a hood, I still falme, yeah. Na natangaza on air, hata nikikaza bila mikwanja sijasambaza mmea, na unachakaza uteja ikikipaza uleve, I'm keeping baba kwa kila bamba nikiwa bamba shega.
shega shega.
No, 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 I know you know, I know you noticed. I'm here for you, so story I show busy. Kibling some more bisho hukompiti Nick Tigwan wagwan gunshit haujadunda humpira gori kati kombeo na uwa Daudi na Goliati pepa victim hata ukinchuza sikosi chambe mtani naitwa King sema ndo sijui wa pori gani Tigwan.
Yeah, it's the boy here station. Let's go. Here we go. Back from the days, hatuna pay, and today we celebrate the pop champagne. We do for the money, every time we shine. Mikataba minene na magari tu yapishani, yeah. Your bitch gonna say, oh man, oh man. And she fucks my D all day, all day, yeah. Fuck Facebook, I need my space. Mganzo stimbe maskani, tutakusomea kesi. Wanangu wanasila kinyama, kinyama, nyama. Kaukitimba weni fake, unaweza kakimbizana. Haters wanachopenda ni kuona na go down, but we never stop top till you get the more pound. Back from the days, yeah, tuna pay. Tupo Kings FM, no, that pay. Yeah, so boy hii station, kichwa kina bounce. Aya yo, kichwa kina bounce, kichwa kina bounce, kichwa kina bounce, kichwa kina, say kichwa kina bounce, jombe kichwa kina bounce, yeah, kichwa kina bounce.
Kichwa kina bounce, kichwa kina bounce,
Yeah, time na kwenda mbele, time marudi nyuma. You never get success kama hujajituma. Wanachukia kwa sababu mimi ni mkali wao. Wanataka battle na ukicheki miso size yao. Napita napotaka kama Mr. Bao Bao. Mr. Yanga mimi ni Simba baba lao. Flow zangu heavy, misimbi kilevi. Na mtoto ndo umefanya nimekuwa so kindeze. Eti wanaume wadao nalia kisa mapenzi. Unayempenda kupendi kisa na wake. Maisha komborera nshabutua, naizingua nshamjua, na kila hatua dua remisei. Mguu wa kutoka kama mwanangu Nyandu Toes 26 ndo sisi. Au kichwa kina bounce tena, kichwa kina bounce, kichwa kina bounce tena, kichwa kina bounce.
hey, kichwa kina bounce, kichwa kina bounce, hey, kichwa kina bounce, hey, sema mtoto wa Dobi.
Sema mtoto wa Dobi. Hey, nishashika namba kilichobaki kuwapoteza, nishapewa biti kilichobaki kuwaonyesha. I'm still the best toka enzi nazaliwa as nyumba na mic chano katake kuko manati mpaka washtaki nilikotoka mbali mpaka leo naitwa hilo msasi wa manati so wabu kwa la jelo maisha nilopitia hafu leo nakula bata na watoto na nitaka da. It's all serious man, wala tukolu wako wapi mpaka masticha naona happy kama na pesa mwaga, yeah. Kama na shida vunga pata na limi mdomo funga kiuno zungusha kauli pia umedata umenogea unafata utapotea umeonja imekolea chawi pesa ndo nawatesa nikipita picha na mimi unaomba selfie naona vimba simu mako bado. Okay, twende sema King CFM, sema King CFM, sema King CFM.
King CFM, King CFM, King CFM.
Hey, habari mbaya kwao, nishakamata sukani so hatari kwao. Kila vesi nikitema kitikioni wow, na kitrai kunikopi kalaga bao. Hey, tunatetemesha na kavi walovesha na kauna saka kesha na ukipata tesa wanaulizana moto wapi, tunaona moshi wakaona pass cheki vesi zao hawanyoshi, mnasema kali cha ajabu hata hawanikoshi nakotoka kula vyote la sile los. Tunatetemesha from Makambako di Njombe, habari shafika, tunatetemesha mziki marathon, cheki nusu mesha choka, cheki flow, cheki bass, cheki miondoko, cheki swag, cheki moshi na misokoto, cheki watoto wengi ila kwao ni kimoko, navyowatembezea peku peku mlisho mpoto, nao nimekuwa sauce chani kazamani, namba fan chafu Makambako mabegani, mtiti juu ya mtiti toka enzi maguvani, safi nakomesha kitupa jiwe gizani, sema mtoto wa Dobi.
Yeah. Yeah. Hii ya mwisho, hii ya mwisho, hii ya mwisho vipi? Tangu nimekuwa nimejua kuwa utu zima dao utapagawa kama bado hujajipata na uwezi kujipata kama bado jitafuti, twende sawa mwanangu, kaza buti, tuombe sala. Amen. Mungu tubariki, bariki Tanzania, tubariki, kesho ni wapi nitamkia, walaze pema wanetu wote walotangulia, mbele yetu nyuma yao si tunafuatia, mtajo masikini ni nguvu kona komaa, nijaze kibaba nsile kwa macho fena cha chuku binafsi na vyote shavikataa, riziki mafungu tapata fungu la kunifaa, nkiwaza lini nitatoka kimuziki, miaka inasonga maskani, maisha bado ni dhiki, nitunge tungo gari nishike mashabiki ya matinge kwa sangoma nipate pesa mingi mingi, mtani bila pesa unachekwa superstar, hauna hata gari la kuendesha, tusipeane pressure na geto la kuegesha, kwanza mimi mwenyewe ni gara, muone maisha yananiendesha.
Yeah. Whoa. Yeah. Noma, noma, noma ipo.
Ambaye ni gani masela mnawaza madem, mimi nauza hela tungo na drop kisela wahuna juu kumbwera mchaka mchaka kila sehemu hatuna time na madem pigo zone as drop down home city Makambako town na speed fire like a dragon heta zani mimi poison tata tata na nakula mbata gigi papa mimi nataka taka nimeshachoka nazi taka taka bao saba zina tapa tapa eti mpaka zinaniita baba mimi na mingi zaidi H baba kwenye flow mimi ni so yeah.
Yeah. Eh bana bwana, hold on, hold on, stopper, stopper.
Yeah.
Eh bana, stopper.
Mizuka mingi au vipi?
Eh bana, imekuwa mzuka sana kwa washikaji wetu ambao wamefika hapa ufalmeni, na hii ni Kings Radio. Code ni moko tu, popote pale ambapo unasikilizia show. Lishi baby, naona kuna kanamna fulani tu umeweza kuenjoy.
Oh yeah. Oya, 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 oya. Hatari, hatari. Sasa unajua bana, hip hop iko na vibe ambalo oya ni hatari.
Yeah. Yeah.
Unaona mpaka unamwambia oya stop, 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 ana vibe kwanza. Alafu wana wameitika vizuri.
Yeah.
Wewe pia una vibe unataka kufanya kwako.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni noma kinoma noma, na hii ndo maana kubwa kabisa.
Kwenye misingi ya hip hop DJ ipo pia. Ndio ulikuwa uone chemistry ambayo ipo kati ya DJ na MC ambapo anafanya.
Ah. Hatari.
Si umeona eh?
Ni noma, ni noma, ni noma, ni hatari.
Bana, T1 moja kati ya washikaji zangu ambao kitambo kidogo nimekuwa nikiwasiliana naye, amefika hapa na washikaji zetu Makambako Cypher.
Yeah.
Sijui imekuwa ni hivyo Makambako Cypher ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Hii ya nne mzee.
Ya nne.
Yeah.
Kuna watu ambao wameongezeka kwenye hii ama ni aje?
Wameongezeka watu kama sita hivi.
Wameongezeka watu kama sita.
Na waliokuwa nyuma way back before wako nao sita, kwa hiyo tumebalance mchezo hapo katikati.
Yeah, okay.
Yeah.
Kuna mwanangu mmemweka pale Digo Digo Master.
Digo Digo Makalapa Ninja.
Yeah.
Sasa hivi anajiita number one hyper.
Sasa hivi yani noma kabisa.
Yeah. Yeah.
Inakupa ugumu kiasi gani kwa kusanya hawa jamaa kuwepo kwenye hizi?
Mwanzoni ugumu ulikuwepo, lakini jinsi tunavyoenda mwanzoni ndo mgumu, yani mwanzo ndo mgumu, lakini sasa hivi tunavyoenda tunaenda sawa sana.
Yeah.
Na tunafikisha salamu kila sehemu na watu wote wanatupa salamu, sisi tuko sawa yani.
Okay. Yeah.
Yeah.
Watu wanakubali kile kitu ambacho mnakifanya. Najua wewe mwenyewe pia kuna namna inakupa nguvu kwenye kuendelea kusogeza vijana ambao wanafanya hip hop.
Sana. Yeah. Yeah, mi kwa upande wangu nimepokea simu nyingi, wakiwepo mablaza ambao wako mainstream.
Yeah.
Fid Q amenipigia simu, Azma Mponda, Zaid, P the MC, Waz Kaz, wote wamenicheki.
Amesema noma.
Kuna mabraza wengine ambao hapa na pale tumefanya mitikasi, yani wanasema oya twende humo humo.
Yeah.
Kwa watu wanaoelewa hip hop ni nini, tunaenda nao sawa.
Okay. Sawa, wewe Tigwan kwa namna fulani umesogea.
Yeah.
Mimi nimeshakuona kwenye sehemu ambazo ni kubwa kabisa, ukiendelea kufanya.
Yeah.
Jitihada ziko wapi kuhakikisha hawa wengine pia nao wanasogea ili Makambako Njombe tupate watu wengi kwenye ramani ya muziki wa hip hop?
Yeah. Mimi nilikuwa natamani watu wajue kwamba mimi mkali.
Yeah.
Baada ya watu kujua tu mimi mkali, sijai kutoa my single track hata siku moja.
Okay.
Nikaanza kuhangaika na hawa madogo na wenyewe siku moja waseme ni wakali.
Yeah.
Owen si mnamuona?
Oh, and Flow Killer.
Owen si amekuja hapa, anakichafua sana.
Noma kabisa. Ah, noma.
Ametokea kwenye Makambako Cyphers. Sasa hivi tuko hapa tuna tip it up thing.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, bana, Owen Flow Killer, kijana mdogo kabisa ambaye unafanya vizuri sana kwenye hip hop.
Yeah.
Uliachia ilikuwa ni EP au album mwaka jana?
Ilikuwa ni EP.
Ilikuwa EP. Kuna ngoma nyingi mle zipo zilifanya poa kwenye chat ya Kings FM.
Yeah.
Sasa hivi tumekuwa kwenye Cypher, lakini moja kati ya watu ambao wanazungumzwa vizuri sana kwenye muziki. Umekuwa kwenye top 5 ya wasanii ambao wamefanya poa kupitia chat yetu sisi Kings FM Radio. Vitu gani ambavyo umetuahidi labda kwa mwaka huu 2024 kutokea kwako tofauti na hizi Cypher na vitu vingine?
Cha kwanza kabisa mwezi wa pili tarehe 10 nitakuwa na mradi wangu mpya. So nafikiri mengine siongei sana. Mimi huwa kazi naongea kazi.
Okay.
Yeah.
Kijana mdogo, mambo makubwa.
Mwili sisimizi, kazi tembo.
Kuna panchi kwenye hii Cypher 4 umesema tangu standard 4 sijui na nini na vitu kama hizo. Na niko hivyo ama ni vile tu?
Niko hivyo, nafikiri mbona nimeshare sana hizo story. Kuna TBT kibao nimeshare huko Facebook na wapi na WhatsApp ya.
Yeah. Kwa bwana tangu yeah.
Toka mdogo sana yani. Yaani kisauti cha njiwa hivi lakini oa.
Lakini mitano
La mzee wangu. Yeah, ogopa.
ilikuwa noma kabisa. Sawa, tumetumia muda gani kuirekodi ile? Kwa sababu ina dakika kama 15 lishi, si ndio?
Yeah,
Ina dakika kama 15 hivi.
tumeenda mwezi mmoja na siku 10 kuanzia maandalizi ya kutengeneza beat, kuwatafuta ma MCs wako waliokuwa wamejificha, maana lazima tuamshane, si unajua yule ambaye alikuwepo inatakiwa aendelee na mpya inabidi aje na kasi.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa tumeanza tarehe 16 mwezi wa 12, tumeirelease tarehe 26 Ijumaa iliyopita.
Okay.
Yeah.
Mapokezi yanakupa faraja, yani unaona watu wamepokea vile nataka tofauti na au, kwa sababu mimi najua hip hop ukiachia ngoma sasa hivi kali lazima tu kuna watu ambao watakugusa wa huko wakubwa kwa kina Fid Q, kina Azma.
Yeah. Yeah.
Nataka nijue huyu shabiki wa Njombe, wa nje ya Njombe, au mapokezi yao wao yamekuwa vipi?
Mapokezi makubwa sana kwa maana ya tunaona mimi hujai kunikuta na hii vibes, ndio?
Yeah, sure.
Yaani mimi huwaga ni mtu fulani wa kuchill. Lakini after hii cypher kila nikikutana na mtu yeyote nina furaha sana, afu yani oya, so poa. Mashabiki wanaipokea kiukubwa, tumefikisha viewers 7K sasa hivi.
Yeah.
Mashabiki ina siku mbili na siku kadhaa na masaa kadhaa ina 7K, lakini cypher za nyuma kuna ambayo haijafikisha hata 10K, ina miaka 3.
Yeah. Yeah, sure. Noma.
Kwa haya mapokezi sio kitu cha kawaida yani.
Okay.
Kitu kingine tumepokea salamu kutoka Njombe Cypher, tunawaalika.
Yeah. Ah, wametamani kuona.
Achana na kutamani, yani tu kuna kawivu kama waingia, wengine wameanza kuponda.
Ah. Oh, yeah, noma.
Wengine wameanza kuponda, lakini sisi tunaishi nao humo humo.
Kwamba wewe wanaweza Njombe Cypher sijai kutana nao.
Inabidi ukutane nao. Wanacheza chini ya kiwango, sisi tufanyeje? Lakini inabidi ukutane nao washauri, sijui sasa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa, bwana, vichwa mle ambavyo wote ni Makambako.
Yeah.
Yaani Makambako pale pale wote.
Yeah.
Hakuna ambao anawakilisha labda Njombe sasa huku mkoa kama mkoa.
Aha, sasa tukienda hapo ile organization ilikuwa ni ndefu ya hiyo mwezi na siku kadhaa, kwa sababu tulituma taarifa kwa watu wote ambao tunaamini sisi ni wakali.
Yeah.
Ukiachana na kwamba naamini ni wakali, nimeshawahi kumingo nao.
Yeah.
Wapo walioleta na rafiki zao. Kuna jamaa mle anaitwa D-Max, anatokea Ludewa.
Yeah.
Ametoka Ludewa na anakuambia toka Ludewa mimi ndo chuma liganga.
Nimesikia amesema Ludewa si mchuchuma nini na nini kwenye punch zile.
Usiku unapika vyuma unaweza sema ni mganga.
Yeah.
Utanifuatilia utaniweza.
D-Max mtu hatari, moja kati ya verse kali mle ndio hiyo.
Huyu anatoka Ludewa sasa.
Anatoka Ludewa akaja Makambako. Kuna jamaa mwingine amefungua anaitwa Felix Dizolo, ametoka Mbeya amekuja Makambako.
Okay. Yeah.
Lakini mitikasi hapa na pale mingine ndo wanafanya pale, kwa huku mingo inakuwa rahisi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaalika mtu wa sehemu yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Sasa hawa washikaji zetu wanasema Njombe Cypher wanatamani kufanya labda tuone Cypher ya Makambako na Cypher ya Njombe kwenye battle.
Yeah. Anakwambia Fid Q, chuki inaletwa na wivu, na wivu sio hip hop. Sasa wenyewe wanavoleta wivu, sisi tunapiga tu za uso kwa sababu sisi hatuna muda.
Sawa bana, mimi nakuja sana Makambako, nakuja hata Jumapili juzi nilikuwepo pale.
Yeah. Ndio, tumeonana ilikuwa ni mwaka mpya, sijui Christmas.
Huwa nakuja tu kutembea. Mwaka mpya Christmas nilikuwa pia pale, zote nimeroll pale.
Yeah.
Hakuna mpango wa kuandaa kitu kwa ajili ya watu wa hip hop Makambako au Njombe?
Kwa hiyo itakuwa noma kwa sababu sisi tulikuwa tunasubiri kwanza mtaa uitike.
Yeah.
Sasa mtaa umeitika. Watu wa Bongo Flava wamelala, sisi tumeitika nao. Kwa hiyo sisi tunatuma salamu kila sehemu.
Yeah, sure.
Kakao B2K tunampa hizi salamu, ajikusanye na wadogo zake.
Yeah.
Tunamtaka sana yani, kwa sababu verse yangu moja mi album 6 za mtu anayeimba.
Yeah. Bana, shikaji zetu wanaitwa Makambako Cypher Tigwan.
Yeah.
Kuna mwanangu anaitwa Owen Flo Killer, nimemsikia Digo Digo pale kati, na bana Digo Digo ameua, mmoja kati ya vijana ambao mimi nimeona kwenye ukuaji wake na nimeona kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye issue yake.
Oh yeah. Oh yeah, mapema kabisa Twiga na Tigwan amesemaje? Amesema kwamba wao wako 12 sasa hizi, kuna namna kama wamebalance na vitu kama hizo. Lakini mimi siamini kama wamebalance kwa sababu honestly sioni jinsia nyingine. Yaani kuna sauti fulani ingekuwepo hapo. Oya.
Oya, hii oya, unaambiwa kuna misemo ambayo sisi tunayo, ukiachana sijui kimya kingi kina mshindo mkuu, kimya kingi sijui ukiona kobe kainama, ila sisi tuna msemo wetu unasema kimya kingi hakifuti deni.
Eh. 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 Yeah. Ai.
Hilo sisi kwetu ni deni.
Ai.
Tumeshafanya nao mchujo.
Mm.
Shout out to Vera. Vera sasa hivi ameendelea na mitikasi yake, ameachana na mambo ya muziki.
Oh yeah.
Kuna Fina the Truth. Fina the Truth hapa katikati alikutana na changamoto za unajua wanawake, alijifungua.
Yeah, mambo mengi kidogo nini?
Kwa hiyo baada ya pale ikabidi aingie kwanza maternity leave.
Okay.
Kwa hiyo na sisi kwenye mpanga zetu yeye yuko maternity.
Okay.
Kwa hiyo kati ya watu ambao sisi vichwa tunaviamini ni hivyo viwili, na tunategemea kuwaona wengine wengi. Kwa hiyo popote yoyote ambaye anaamini sisi tunafanya chochote tutambrush, kwa sababu toka tumeanza tumejibrush toka chini. Kuna watu wamekuwa humu humu kwenye cypher, walikuwa na uandishi mdogo, flow nyingi, baadaye uandishi ukakua, flow nyingi, sasa hivi wale wanaenda mjini.
Okay.
Yeah.
Na mpango wa mmoja mmoja uko vipi? Pia tumeona Flowkiller amesema kwamba ana jambo lake linakuja na ana EP yake au album itoka mwaka jana na vitu kama hizo. Kwa watu wengine wengine out of Flowkiller na watu wengine imekaaje kwenu pia?
Sisi hatuendi na upepo cha kwanza, lakini cypher zote mimi ni executive producer, kwa maana nikisema hivyo maana yake ni mtu ambaye anafuatilia kila kitu kiende kwa usawa na mpaka kinatoka.
Okay.
Kingine ni mimi ni project manager, lakini cypher zote ziko chini ya production ya Sweet Sound, producer Mkwizu.
Okay.
Kitu ambacho tulipanga na tulikishauri toka tumeanza hii miradi ilikuwa ni inatakiwa tuinuane, watu wakishatuona mmoja mmoja tunaondoka. Lakini imekuja idea, Mkwizu anakuja na albamu yake ya hip hop ambao sisi wote atatushirikisha humo ndani, kila mtu ngoma yake na kila kitu. Ukiachana na hivyo, kuna album ya Makambako Cypher, yani ya Makambako Cypher featuring D-Max, featuring Friday, featuring Felix Dizolo, yani kitu kama hiyo, ile mtu aone uwezo mtu mmoja mmoja anakaaje kwenye ngoma, kwenye vina, mizani, mada fulani.
Yeah.
Oh, tunataka twende kwa namna hiyo.
Out of kuwa na malengo ya kumtengeneza mmoja mmoja, nyie kama Makambako Cyphers, ni nini malengo yenu makubwa?
Yeah. Sisi kwanza tutoke andakini. Unajua hip hop ni mziki wa andaki, underground hustle.
Yeah.
Sasa tunataka tutoke kwenye hii hustle. Mimi naitamani sana hiyo mainstream. Kuna watu wachovu wachovu pale mainstream wanacheza sana chini ya kiwango, kwa hiyo sisi tunawataka sana wale.
Ai.
Yeah, kwa hiyo cha kwanza ilikuwa watu watuone. Mi hustling mingi nafanya Makambako na nje ya Makambako, na muda mwingi siko Makambako, kwa hiyo nikienda huko nasoma wao wanaendaje. Kwa hiyo nikirudi mimi na share tu madini na wanangu, ndo kama hivi vitu vinaondoka.
Okay. Lakini kwa baraza lenyewe, baraza lenyewe by the way, mmeshakaa safi kabisa BASATA na vitu kama hizo, kujisajili na issue nyingine kwa ajili ya tuzo na vitu kama hivyo hapo.
Kusema ukweli huko hatujafika.
Malengo yako vipi sasa kuelekea huko pia?
Yani sijui kama mtaninukuu vibaya, lakini mi niko tofauti sana na vitu ambavyo vinahusisha siasa ndani yake.
Yeah.
Sasa kama tunaondoka tutajua tunafikaje, lakini huko tutafika kulingana na zile. Tuna mwanasheria tayari Clavel Mloe yuko Cosmic Attorney pale Mwenge. Kwa sisi tutajua tunakaa naye vipi, atatusaidia kwenye kila kitu. Maana mimi sisi tunaangalia mitazamo yetu.
Okay.
Sisi tuko against vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huko nje, kwa sababu hii haswa hamna anayetusaidia chochote. Kama vijana tunajikwamua ili watu watuone. Sasa ndo kama hivi na nyinyi mmeanza kutukumbusha hivyo vitu.
Yeah.
Tunaondoka.
Sawa, mwanzoni ulizungumzia kuhusiana na Njombe Cypher na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Msanii yupi wa hip hop ambaye anafanya Njombe, nyie kama Makambako Cypher mnasema yes bwana huyu anafanya?
Sasa hapo hapo mimi Njombe Cypher ninao sana, yani nitawaandama sana. Unaiongeleaje Njombe Cypher umweki Stan Lines?
Akwamba Stani hayupo?
Sijui umeelewa? Unaiongeleaje Njombe Cypher 130 hayupo?
Yeah, 130.
Lapziri, Benanegro, unawajua watu wote hao walivyo wabaya.
Yeah, Negro, my G.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Ukiongelea Njombe mkoa, Makambako yuko ndani. Kwa nini Owen Flow kila hayupo? Kwa nini Tigwa ni hamjampigia hata simu?
Yeah.
Ehe, sasa tunasaidiana. Basi si wenyewe Makambako tuwe na mkoa wetu. Tuondoke tu kama vipi, kwa sababu haiwezekani kama vitu vya mkoa hatushirikishwi afu vinatuhusu. Yeah.
Yeah, Njombe Cypher nani ambaye
Anaisimamia?
ni kama ambavyo wewe na ambaye unakusanya vijana unaweka bwana twende humu tupite humo.
Mimi nasema wao wamechukua inspiration kwetu moja kwa moja.
Yeah.
Wakihisi sisi ule kwetu ni mradi binafsi.
Yeah.
Lakini hapana. Ule mradi tulijitoa kwa watu kwamba sisi kama Makambako, huwezi amini mpaka tuna shoot watu wanajitoa kihali na mali, vifaa vya kushuti wanatupa, wanatupa location.
Mm.
Kuna majengo mapya yanajengwa huko, magorofa, unajua watu matajiri wa huku kwetu wako wana hiyo, lakini kwa sababu sisi tumeshabisha sana, yani sasa hivi tunaeleweka kila mtaa, sisi tunaingia tunapewa vitu for free.
Yeah.
Sasa na inatakiwa kama kuna kuwa na Njombe Cypher kama hivyo, nadhani TC uweze lao unaelewa kitu vinavyoenda.
Yeah.
Unaweza hata wewe ukaorganize, unajua watu wakali, tutaitana tufanye Njombe Cypher, baadaye tufanye hata Southern Highland Cypher, yani twende hivyo yani.
Cypher, yeah, sure.
Kwao wao wame skip hiyo chapter, ndio maana mimi na waandama sana, na shida ni kwamba wamecheza chini ya kiwango yani.
Okay. So kwenye list ya wale watu ambao umewataja ndio watu ambao wewe unawaaminia.
Yeah.
Yaani unaona Yesu ana deserve kuwepo hapo.
Sio tu kuaminia, yani Yangunya anasema sawa wewe mwanangu, ila hujui kuchana, shut your F up. Sijui umeelewa? Yaani kama hujui kuchana usiongee na mimi. Yaani sawa wewe mwanangu, ila kama hujui kuchana achana na mimi.
Ujue sana.
Kwa hiyo mimi wale wanakuwa wanangu kwa sababu nimeona wana kitu ndani yake. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa najibembeleza wao wanione nikichana, yaani tuchane pamoja, tu share material.
Yeah.
That's it. Sasa mtu ambaye sijawahi kushare naye material, amekuja na kitu chake hakiko kwenye ubora, kwa nini niongee naye chochote?
Okay. Okay.
Yeah.
Baadaye hiyo bana Kings FM Radio, dakika za sepa, dakika 15 pekee zimesalia tupishe hapa Kings alasiri.
Oh yeah.
Na hii hapa ni Fabit, serikali kuu ya burudani. Tumewadondosha washikaji kutoka Makambako ambao wameshafanya saifa ya kwanza, ya pili, ya tatu na sasa hivi wako ya nne.
Yeah. Pale alipokuwa anasema kwamba wawe na mkoa wao, nikawaza tu Makambako inaenda kama mkoa wa kihip hop Makambako.
Na yeah. Kwamba
Ai.
hiyo ukaanza tu yani.
Yaani hiyo nikawaza tu haraka haraka kwamba mkoa wa kihip hop Makambako, oya ni noma.
Yeah, Makambako.
Yeah.
Okay, sawa bana Luckstar, wangu wa hip hop kabisa. Najua katika siku ambao uliniambia bwana leo mimi kwangu ndio sherehe.
Yani unajua jana tulizindua hapa Kings Love Gala, tukasema tunaenda zetu Matema Beach.
Yeah.
Tukasema jana ni sikukuu, si ndio? Sasa kwangu mimi leo ndo sikukuu.
Yeah. Leo ndio sikukuu.
Yaani sikukuu ni leo yani, si unanielewa?
Yeah.
Si mpaka nisimame.
Yes mama.
Kwanza wakati ambao washikaji wameanza, akaanza umesema mwili nini?
Owen.
Ehe. Bwana nikasema mbona jamaa kama kadogo sana?
Yeah.
Flow zitakuwaje aka? Oya alipoanza mbona kama tunatishiana uhai hapa ndani.
Yeah.
Sasa kwanza kabisa wakati mimi nimefika Njombe kwa mara ya kwanza, nikaambiwa kwamba Njombe bwana hip hop ni wako nyuma kinoma.
Yeah.
Nikasema okay. Sasa wakati naendelea hapa nikajua nikaa naongea like kama kuna msanii wa hip hop basi ajongee mjengoni, mimi na shida nao.
Yeah.
Watu wakawa kimya.
Kwa unaona kimya.
Kimya kikawa kingi. Nikajiuliza au nihame kidogo niende huko Makambako na kwingine.
Sasa umeona sasa hivi.
Sasa nimeona hawa nikasema mbona kama hivi nikiwaita majini nitakuwa nakosea?
Noma.
Haya ndo majini wa hip hop. Sasa mimi nikawa nawaza, okay, tumeshamaliza, yani tushamalizana. Yani nyie kwa nyanda za juu kusini hamna mpinzani. Tunafanyaje kwenda mainstream? Kwa sababu target ni sisi tufike soko la juu.
Yeah.
Na umesema kwamba mnataka kuingia mainstream. Tunafanyaje ile kupenetrate kwenda mainstream?
Cha kwanza, kauli mbiu nyingine ambayo tunayo. So wasema mjini shule.
Yeah.
Basi njooni mjini tujifunze wote. Yaani ile shule tusitegeane. Mimi nikiwa kule mjini kuna vilinge kibao vya hip hop huwa vipo.
Yeah.
Mara mwisho tumefanya tarehe 22 mwezi wa 9 open mic na Fid Q. Alikuwa na list yake ya wasanii wakali wengi, but I was the man of the match.
Okay.
Yaani mimi ndo nilikuwa MVP wa siku hiyo. Na alikuja akacomment yeye, AY, Joe Makini, and alichokuja kukiongea kwamba this is mainstream material. Yaani Fid Q mwenyewe alikuja akasema this is mainstream material. Na ukiachana na hivyo, mimi sijai kwenda open mic nikatoka kibosi kama nilivyotoka siku hiyo. Alichezesha mchele. Alichezesha mchele. Kwa hiyo mimi nakupa hiyo kwa sababu kuna Owen Flowkiller ananiangalia mimi kama idol, kama mentor, kama mimi ndo role model.
Woyo. Yes. Okay.
Sijui umeelewa? Kesho kesho kutwa akiona mimi napaa huko, mbawa zetu zinafanana, lazima tutapaa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko na wapaka rangi na hao madogo wengine, yani wao tufananishe hizi mbawa ili turuke.
Yeah. Turuke pamoja.
Kwa hiyo mwisho wa siku mainstream, wewe subiri inakuja.
Basi tuendelee ku highlight pale ya kwamba kuna watu wako mainstream lakini wanacheza chini ya kiwango.
Wanacheza chini ya kiwango, wanatupa hasira sana.
Sawa, anasema Taisia wametisha kinoma noma, wape maua yao. Au jamaa anaitwa Brai, anasema sikilizia wana ni noma kabisa, wametisha sana hapo. Ni big up kwao, anaitwa Darai au Mnyaku, Mnyaki.
Ai. Nyaku.
Mnyaki.
Nyaki.
Tukuyu moja.
Hapo huyo alisema tunaondoka naye pia kuelekea Matema. Ni hiyo tarehe 17 sasa.
Huyo Anasema hivi kumbe Njombe akina Bando MC wapo, sio kwa mizuka hiyo da.
Ai.
Wametisha ndio 07 kutoka Ilonda Town. Anasema fanya kama unagusa ngoma ya okay, sawa. Bana, hivyo.
Okay, wakati wanetu wanaendelea kufanya ya kwao humu ndani, tuendelee kukwambia tu kwamba wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi kwenye kodi ya 89.5 tarehe 17 sisi tunaondoka, afu tunaondoka kifalme zaidi.
Ai.
Wewe ukiwa peke yako hauna mtu ambaye unatakiwa kuongozana naye, tuchangie 50,000, afu kuhusiana na vibe na wewe kuenjoy tuachie sisi.
Yeah.
Tutajua unaishije, si ndio eh? Lakini sehemu ya kulala sijui utakula nini, utaenjoy vipi, hiyo ni kazi yetu.
Yeah. Sure.
Ukiwa wewe na yule ambaye unampenda kwa 100,000 tu tunaondoka kwa pamoja kuelekea Matema. Alafu kuhusiana na baby wako ata feel good kiaje, sisi hiyo ni kazi yetu.
Yeah.
Zawadi zake na nini ni kwetu, tuachie sisi. 100,000 tu inakutosha kusafiri na sisi kuelekea zako Matema Green City, tukaenjoy kwa pamoja hivyo. Lakini pia wanetu kabisa Pani Master watupa nguvu ya kuendelea kufanya ambayo tunayafanya.
Tuko nao.
So daka ya kwako mapema kabisa kwa buku mbili tu unaishi nayo kwenye mwezi kabisa.
Yeah. Sawa wanangu, sawa hip hop sijui nini na nini, lakini mapenzi yapo, unajua eh?
Ai.
Wakati huba linaendelea, najua tunaenda Matema, so najua Tigwa mimi nitawasiliana naye vipi, tuone tunapata vipi wao, twenzetu Matema tarehe 17 tunaenda kuenjoy,
Yeah. Hapo tuko kwenye basi. Hapo tuko kwenye basi sasa tunaelekea zetu Matema.
si unaelewa?
Hapo tunaendelea oya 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 oya.
Tarehe 17 tunalala, tarehe 18 jioni tunarudi zetu, kwa sababu hii yote ni Njombe, so tutapita pale Makambako, kama tunawadropisha watadrop pale, then sisi tutaendelea na safari au vipi bana?
Oye. Si ndio? Si ndio?
Wakati natamani nipate kitu cha tofauti, natamani nipate flow fulani, yani I mean flow, sijui hizo ni punchline, sijui yenyewe mnaita, yani mkizungumzia huu mwezi wa Malavidavi, hii Kings Love Gala, lakini pia safari ya Matema, najua inawezekana hapa, inawezekana, si ndio?
Yeah. Ai. We.
Tunaondoka huko, si ndio?
Ni kweli.
Tunaondoka mapenzi mapenzi, au ukamwimbia hata mtoto mzuri bwana Lishi, unamwona Lishi hapa, unajua ile Tigwa, najua mnanielewa.
Kimapenzi mapenzi. Ai.
Yo DJ Solo.
Yo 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 yo. J J, mic check 1 2, mic check 1 2, sema. Yeah, mic check 1 2, mic check 1 2, tena. Mic check 1 2, mic check 1 2, sema.
Mic check 1 2. Mic check 1 2.
Mic check 1 2, mic.
Mic check 1 2.
Yeah, yo, kwanza ni mwezi wa malavi davi, tayari tuko ndani humu ndani yani
Hey, hey, mic check 1 2, mic check 1 2.
Mic check 1 2, pass the mic yo.
Yeah.
Hey, mic check 1 2.
Like 1 2.
Skiza.
Umekizi vigezo mimi na wewe mpaka kifo, mwanzo mpaka mwisho, mpaka yatimie maandiko. Akili tunafanana, ujinga tunaendana, kwa bedi tunachuana. Hey, goddamn high kwa rais na wana walisha disi. Ningekupoteza kama ungeleta fix, ila nkajipa moyo, we ni mfupa tu kwa fisi. Picha ilianza insta na like picha zako, kikafata kichwa nikawaza niwe wako, zile nyodo nyodo eti miso size yako. Leo nshakukamata tayari nshakuwa wako. Ajabu unanipenda mimi na mziki pia, joko bedi so kinyonge unaikatikia nakupa nalilia unaitaka pia, so unanitaka wa kwako mimi nakuitadia bezo wewe umenishika kukuacha no, siwezi tafuta mwingine. Sema mtoto wa dobi, sema mtoto wa dobi.
Mtoto wa dobi, mtoto wa dobi. Yeah, yeah, nimeingia Kings FM.
Hey,
Kunanukia mwezi wa pili, mwezi wa maravi davi, ambao mwezi unapendeza.
tell me,
Mimi nataka nawe skills kenda Matema tuwe tumependeza.
hey,
Tavaa nguo gani?
hey,
Nyeupe au nyekundu? Naamini tutafurahi, sema tumombe kwa Mungu. Tukienda Matema na joto ondoka kwa basi, mapenzi yetu hayapo slow, yapo kasi. Ukinichumu baby, eti anaogopa. Mbona tumependeza mwezi wa pili ni shkopa. Eti mimba zinatungwa mwezi wa pili, ni mwezi wa kupendana, so usiwe hauna akili. Mwezi huo kwanza utafaa sana. Najua tutaenda Matema Beach bwana, wengine nahisi wataogelea. Sema ogopeni tumia vimelea. Sije ukatukana mwezi wa pili unalana. Japo mapenzi yanaongezeka kwa sana. Kama una mpenzi wako mpe hata zawadi, hauna hata hela juisi, mnunulie hata maji. Mwezi wa pili bwana unatufaa sana. Mwezi wa pili bwana unawaka sana. Na ukicheki humu ndani kuna mapulizo, utasema tupo kwa nani? Majizo. Kumependeza, mataa na waka waka. Mwezi wa pili kwa Matema pata waka waka. Kama una demu wako njoo na 100,000, utafly na utalindwa mpaka na masoja. We usiogope na usichoke. Karibu Matema, karibu Mbeya, karibu na mchango unapatikana Njombe Kings FM. Huo ni mwezi wa pili.
Bwana noma kabisa, noma kabisa. Stopa. Bwana producer yupo hapa. Mbona mjaniambia? Kama producer mwenye mradi wake mwenyewe yupo hapa ndani. Yaje mzee?
Shwa shwa bro.
Kizazi ndio wa kuitwa Mkwizu.
Kizazi sana. Kwizu.
Mkwizu mimi nakusikia sana. Anancheki Eriki mwanangu. Eriki anancheki sana Eriki bwana, wanangu hawa ocheki sio na nini, unajua vile anakutaja sana. Lakini pia Owen Flo kila kwenye ngoma nyingi sana nimemsikia akikutaja. Maproducer mnakuwa mpo nyuma nyuma, sijui shida nini yani. Hiki ndo kile ambacho hata Majani kuna kipindi alikuwa anasema bwana, sisi ndo wenye hizi beats, yani hizi beats ni za kwetu sisi, lakini kwa sababu tu producer wenyewe mnakuwa nyuma, labda ndio inatokea kwamba watu wanahisi kwamba hii kazi ni ya msanii peke yake. Shida nini?
Hamna shida, ni kwamba unajua kila kitu kina wakati wake, wanasema kwamba unapofika wakati utajiweka tu mbele.
Yeah. Yeah.
Lakini kwanza kazi zifanye, yani kazi ziongee.
Kazi ziongee.
Kazi zikishaongea kazi basi inakuwa rahisi sana wewe kuonekana.
Yeah. Okay.
Vitu vingine unaviacha pembeni kwanza.
Yeah, bwana, kazi nzuri unafanya.
Yeah.
Changamoto uliokutana nayo kwa vijana kwenye kuwakusanya mpaka wakadondoka kwenye track yenye dakika 15.
Shukrani sana. Ai bwana, sikupata changamoto yoyote kwa sababu mimi nipo studio.
Yeah.
Mimi kazi yangu ni kupiga beat. Bwana Tigwa ndo nahangaika na wao vijana.
Yeah.
Naletewa. Bwana, nimekuja na vijana wawili, nimekuja na vijana watatu. Kwa mimi kazi yangu ni kudelete verse mbovu na kukubali verse nzuri.
Okay. Yeah. Sawa, unatuona wapi Njombe kwenye muziki hasa hip hop?
Kuna naweza nikaongea kitu afu kama nikawakela watu.
Amna, kama unawakera wenyewe watasema.
Sema yani ulivyosema kwamba unatuona wapi Njombe, sema unatuona wapi Makambako.
Kwa hiyo
Ukisema unatuona wapi Makambako, hilo swali zuri sana.
mpaka Njombe mnatukataa sana lakini.
Yani Njombe wanazingua. Yani ni short ni kwamba wanazingua. Wanazingua sana kuanzia production hadi wasanii pia.
Yeah. Okay.
Wanazingua ili tuliweke wazi kwa sababu ilibidi twende pamoja.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Vitu vya kufanya kwa pamoja ni vizuri zaidi. Simuona kama mlivyoandaa nyie hapa.
Yeah.
Mmeandaa kwa pamoja. Tumefika na sisi tumefika kwa pamoja. Kwa hiyo kila kitu kikifanyika kwa pamoja kinakuwa kizuri zaidi.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa wao wanazingua kwa sababu nimesikia wapo episode ya ngapi sasa hizi Makambako? Wako ya 5, umenielewa vizuri?
Episode ya tano, lakini mimi sijawahi kupewa hapa.
Yaani wako ya tano. Wana ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Hizo
Sio, unanielewa bro?
Yeah.
Wanachokimbilia kitu gani? Umeelewa?
Yeah.
Kwamba hamna wanachokifanya, lakini kama tungekuwa tuko pamoja, tunajadiliana. Najua kuna producer wako huku Makamba nani Njombe na Makambako tupo.
Okay. Yeah.
Tunaweza tukakaa tukajadiliana kitu kimoja, tukapiga beat ya aina hii moja. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na tukatafuta wasanii wazuri zaidi. Ndio tukatengeneza hiyo nini? Njombe nini?
Njombe Cypher.
Lakini sasa hivi tunayo Makambako Cypher.
Kwa sasa hivi ni Makambako Cypher. Okay.
Yeah.
Kwa bana nimepata kigugumizi.